Kuhusu mwandishi wa habari kufanya fujo.
Sasa kwa nini walimpiga wale?
Walimpiga kwa sababu alifanya fujo. Yes. Ndio maana nasema swala zima la utii wa sheria bila shuruti. Ni kuambia usifanye hapa, ukifanya kwa nguvu ukazuia, nitakushughulikia na nitakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Na mahala kwa mfano nakwambia uko chini ya ulinzi ukakataa, lazima nguvu ambayo wanasema nguvu ya kadri itatumika kuhakikisha kwamba nakukamata.
Lakini inaonekana yule alilala chini, maana yake alikuwa amesurrender, lakini bado aliendelea kumpiga licha ya kwamba alionyesha kama vile na yeye amesurrender. Sasa mtu anaposurrender, je, anaruhusiwa kupigwa licha ya kwamba unasema alitumia nguvu?
Kwanza kusalenda maana yake nini? Wewe ulikuwepo? Wewe si umeona kama umeona tu au ulikuwepo kule kwenye uwanja?
Sikuwepo, lakini clip ile ilikuwa inaonekana.
Ah, clip vipi bro? Clip zinatengenezwa. Ndio maana tunachunguza kujua ukweli wa jambo. Sawa bro? Wacha tupeleleze tuone kama alimpiga kwa kumuonea askari, sheria itachukua mkondo wake. Na kama alifanya fujo kule alikotokea akakimbia huko aonekane kwenye vyombo vya habari, naye tutamwajibisha kwa kosa alilofanya. Ndio jambo la msingi. Hakuna mtu aliyeko juu ya sheria, wala sio SIRRO, wala sio mwandishi wa habari, wala sio nani aliyeko juu ya sheria. Swala kubwa ni kutii sheria bila shuruti.
Kwanza tumepitia kwenye vituo vyetu kuulizia kama kuna taarifa yoyote iliyoripotiwa na huyo anayedaiwa kwamba ni mwandishi wa habari kutoka Wapo Radio. Lakini hadi ninakuja kwenye chumba hiki hakuna mahali popote kwenye vituo vyangu vyote kwenye wilaya 11 zinazounda kanda maalum iliyoripotiwa tukio hilo, na kwa kawaida ningetegemea liripotiwe pale Temeke. Na ninachokifahamu, mtu anapotendewa vibaya, hata kama angetendewa na jeshi la polisi, afisa yoyote wa cheo chochote, busara inayotakiwa ni kwenda kwenye kituo cha polisi ili kulalamika na upate haki ya kimsingi ya kupata PF3 kwa ajili ya kupata matibabu. Hilo halijafanyika. Lakini kwa kuwa inaonekana clip, nilichokifanya nimetoa maelekezo lifunguliwe jalada la uchunguzi kwa eneo lile, na clip ile inaonyesha vizuri ni nani waliokuwa wanafanya vile. Kwa hiyo kuna askari ambao tayari kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke anaendelea kuwahoji. Wawili tayari wameshapatikana ambao walikuwa zamu pale, ili waelezee kulitokea nini mpaka lile likafanyika lililorushwa, lakini ambalo halijaripotiwa. Kwa hiyo kupitia hili, kama hakuwa mhalifu huyo mwandishi, kama hakufanya vurugu yoyote kwenye eneo lile, ana haki ya msingi ya kwenda kuripoti ili liweze shauri hili liweze kupelelezwa, na aliye atakayebainika kuhusika kama hakuwa mhalifu, basi atachukuliwa hatua za kisheria kama inavyofanyika kwa watu wengine. Ni kati ya muhusika huyu ambaye anapaswa kulalamika, lakini atakayekuwa amethibitika kumtendea kinyume cha sheria. Kwa hiyo niliona nitokee kwenu ili niweze kuweka mambo vizuri. Yapo maneno mengi yameongelewa, mengine ni ya kuleta hata lugha za kejeli kwa maafisa wa polisi, lakini sisi huwa tunayasikia mengi na mengi kwa busara huwa tunayaacha. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sisi tutaendelea kufanya kazi kwa kusimamia sheria, kanuni na taratibu, lakini anayekiuka hata akiwa ndani